Na kabla ya kuanza vyote hivi, basi tupate taarifa ya habari ambayo italetwa kwako na Mbozi Katala leo. Wakati leo mimi ni Ahmed Salam ambaye nitakuwa mwenyeji wa kipindi hiki mpaka pale itakapotimu saa 2 kamili. Lakini kwanza habari na Mbozi Katala.
Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Mbozi Katala. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Liberatus Barlow ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kuwa majambazi usiku wa kuamkia leo. Mwandishi wetu Chunga Runza amefanya mahojiano na msemaji wa jeshi la polisi nchini Advera Senso ili kujua undani wa tukio hilo.
Alikuwa anatoka kwenye shughuli zake za kawaida, lakini wakati anamshusha ndugu yake ndipo yalipotokea majambazi, wakaweza kumpiga risasi na kumuua hapo hapo. Ni tukio la kusikitisha, tunasikitika kutokea kwa tukio hilo. Kwa hiyo tunaendelea sasa, tumeanza uchunguzi, tutaendelea kuwapa taarifa kadri tunavyoendelea.
Labda wakati hilo likitokea, walinzi wake wa karibu hawakuwepo karibu?
Ndio bado tunaendelea kulifuatilia tuone mazingira yalivyokuwa, lakini kwa taarifa za awali nithibitishe tu kwamba ni tukio limetokea, lipo. Kwa hiyo mazingira yalivyokuwa, nafikiri tutaendelea kuwapa taarifa wananchi.
Hadi hivi tunavyozungumza, kuna kundi la watu au mtu yote ambaye anashikiliwa kuhusika na tukio hilo?
Mpaka sasa bado, kwa sababu ndo tumeanza kazi, bado.
Ni taarifa yake mwandishi wetu Chunga Runza kama alivyozungumza na msemaji wa jeshi la polisi nchini Advera Senso kuthibitisha mauaji ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Liberatus Barlow. Polisi jijini Dar es Salaam wamelazimika kuwatawanya watu katika eneo la Mbagala Kizuiani waliokusanyika na kusababisha vurugu na uharibifu wa mali mbalimbali katika eneo hilo kwa madai ya hasira dhidi ya mtoto mmoja anayedaiwa kudhalilisha kitabu cha dini ya Kiislamu Quran. Tukio hilo limeelezwa kutokea mapema wiki hii ambapo watoto wawili wenye umri kati ya miaka 12 na 14 walikuwa wakibishana juu ya uwezekano wa kugeuka mnyama iwapo atadhalilisha Qurani. Mwandishi wetu Mwasu Sware ameandaa taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni taharuki katika eneo la Mbagala Kizuiani ambapo askari wa kutuliza ghasia FFU walilazimika kuwatawanya makundi ya watu wanaodaiwa kuharibu mali na miundombinu katika eneo hilo kufuatia madai ya mtoto mmoja kudhalilisha kitabu kitukufu Qur'an. Kufuatia tukio hilo, baadhi ya watu walijikuta katika mikono ya dola, jambo ambalo limesababisha tafrani mpya kabla ya majadiliano kati ya pande mbili husika. Kufuatia tukio hilo, viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam akiwemo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Said Meck Sadik, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum wakazungumzia umuhimu wa kudumisha amani na utulivu.
Wananchi wote kwa ujumla kwanza wawe wavumilivu katika tukio hili, tujenge tabia au tuendeleze ile tabia tuliyokuwa nayo toka zamani ya kustahimiliana. Watu wa dini mbalimbali ambazo ziko ndani ya jamii, hata wasio na dini wapo, lakini na wao vile vile wanapashwa kuvumilia ya wenzao yanayofanywa na Waislamu, yanayofanywa na Wakristo. Vivyo hivyo kwa Waislamu na Wakristo lazima tujenge tabia ya kuvumiliana. Lakini kubwa zaidi katika kuvumiliana ni pamoja na kuwa tunajipa muda wa kufanya tathmini au uchambuzi, kujua limetokea tatizo hili, je, ni la makusudi? Kuna dhamira iliyokuwepo ya kulifanya hii mpaka sisi tufikie maamuzi ya mkato ya kuchukua Au kutaka kuchukua sheria mkononi.
Hata sheria haiwabani sawa sawa. Na ni vijana wa malumbano tu wa umri ule ambao katika lugha ile ya Kiingereza wanasema ni foolish age. Ni umri ule ambao wa kitoto. Mimi hakuna ushahidi wa yani taarifa, hakuna taarifa wala uchunguzi wa awali hauonyeshi kwamba kulikuwa na mpango mahususi wa kuharibu au kudhalilisha hicho kitabu kitukufu cha Qur'an. Hakuna. Ni watoto tu, ni vijana tu. Kwa hiyo isitokee wakubwa sasa ndio wakakosea kweli kweli, kwa sababu ukichukua hatua za kufanya makosa mengine wewe utashughulikiwa.
Tendo hili limefanywa na watoto, huyu wa miaka 14 na huyu ana miaka 12. Uislamu kama dini una nidhamu yake, una hukumu zake. Unaangalia pia jambo limefanywa katika mazingira gani, hata umri wa yule aliyefanya uzingatiwa. Sasa sisi kama watu wazima tukiongozwa na jazba na hamasa, tukachukua sheria mikononi kuwadhuru wengine na kudhani kwamba jambo hili linatokana na imani za watu wengine, tutakuwa tunakosea. Tumeelezwa hapa kwamba kuna makanisa kadhaa yameharibiwa. Maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba huyu kijana wa Kikristo aliyefanya hili labda kaagizwa na Ukristo. Hii ndiyo maana yake, kitu ambacho si sahihi hata kidogo, kwamba kosa afanyalo Mkristo ukahukumiwa Ukristo, kama vile ambavyo ilivyo kosa afanyalo Muislamu ukahukumiwa Uislamu. La, wala taziru waziratun wizra ukhra.
Hali kadhalika, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amelitaka jeshi la polisi kuendelea na uchunguzi kuhusu tukio hilo na wale wote watakaobainika kuhusika na vitendo vya uvunjifu wa amani waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Mwasu Sware, TBC, Dar es Salaam.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ruaha mjini Iringa pamoja na wahadhiri wazalendo wa vyuo vikuu nchini wamesema Tanzania inahitaji kurudi kwenye misingi ya elimu aliyojenga baba wa taifa kwa kuwa ina uwezo wa kuzalisha wataalamu wanaohitajika. Wametoa kauli hiyo kwenye mdahalo ulioandaliwa kujadili jinsi vijana wa Tanzania wanavyotembea katika njia alizoanzisha Mwalimu Nyerere pamoja na kutambua na kuenzi mchango wake katika maendeleo ya taifa kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 13 tangu alipofariki dunia. Tujiunge na Zeno Lukoa kwa taarifa zaidi.
Baada ya uhuru, Mwalimu amefanya mambo mbalimbali ya kuimarisha elimu nchini, ikiwemo kuanzisha falsafa ya elimu na kujitegemea na kuiongezea nguvu katika miaka 1980 kwa kuanzisha mfumo wa kuongeza idadi ya shule na vyuo ili kuongeza idadi ya wasomi wazalendo. Wanasema Mwalimu amefanikiwa katika malengo yake hayo, lakini wakati mafanikio hayo yanapaswa kuendelezwa, leo falsafa inayoongoza elimu ya Tanzania haijulikani wazi.
Hawa wasomi wa leo hawa wanaandaliwa katika falsafa ipi ya elimu? Je, ni ile ile ya elimu ni kujitegemea au uhuru na kazi? Tunataka vijana, kama unamwandaa mwalimu, unamwandaa mwalimu wa aina gani? Kama unamwandaa mwanasheria, unamwandaa mwanasheria wa aina gani?
Mkuu wa idara ya sayansi ya siasa na utawala Chuo Kikuu cha Dodoma, Profesa Peter Kopoka anachangia hoja ya mwanachuo huyu.
So today we do not have a policy on education. Hatuna. Na hili ni janga.
Mhadhiri Emmanuel Mrindoko wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu John pia cha Dodoma, yeye analilia umoja wa kitaifa akisema ni nguzo ya nyumba isiyopaswa kuliona mchwa.
Nchi kwanza, maslahi ya nchi kwanza, tuende mbele, vyama vitakuja, lakini kwanza nchi kwanza. And that's why I always tell my people kwamba my party is my people and my country. My party is my people and my
Profesa Atwaya Nchimbi wa Kitivo cha Sanaa na Sayansi ya Jamii Chuo Kikuu Ruaha Iringa akashauri Watanzania mwenzi Mwalimu kwa kuimarisha matumizi ya Kiswahili.
Haiwezekani ule kufuta ujinga ule utumie lugha ya Kiingereza.
Zeno Lukoa, TBC Iringa.
Mwenyekiti wa bodi wa shirika la petroli nchini TPDC Michael Mwanda ameishauri serikali kuweka sera endelevu za kutunza na kulinda maeneo yanayopatikana gesi asilia kwa maslahi ya taifa na vizazi vijavyo. Mwanda ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya wajumbe wa bodi ya TPDC katika mikoa ya kusini ili kujionea hali halisi ya utafutaji na uzalishaji wa gesi na mafuta ya petroli. Taarifa zaidi na Zuena Msuya.
La mafuta ya petroli nchini TPDC wakiwa katika ziara ya mikoa ya kusini. Kwa kuanzia wamefika hapa katika kisiwa cha Songosongo ulipo mtambo wa kuzalisha gesi ya Songasi, ambapo kwa sasa tayari kuna visima vitano vinavyofanya kazi ya kuzalisha gesi.
Mara baada ya kutembelea maeneo mbalimbali katika eneo hili na kuona hali halisi, mwenyekiti wa bodi ya TPDC Michael Mwanda akatoa ushauri kwa serikali.
Hii ni rasilimali ambayo kwa kweli lazima tuwekeze kwa makini sana ili iweze kuwa ni ukombozi kwa nchi yetu. Kama tunavyofahamu sasa hivi uzalishaji wa gesi wa umeme ambao kwa miaka nenda rudi umekuwa ukitegemea maji, maji hayapo. Kwa hiyo tegemeo kubwa ni hii gesi, na hii rasilimali lazima tuiangalie, tuizalishe kwa makini, tuisafirishe iende ikatumike pale panapohusika.
Kwa upande wake, meneja uzalishaji msaidizi wa kampuni ya Pan African iliyoubia na kampuni ya Songas, Elias Mdunduma, akatoa changamoto zinazowakabili.
Hii planti sasa hivi iko katika uzalishaji wa juu kabisa, kwa sababu tunatakiwa bilioni cubic feet 102. Tuna tatizo kubwa la umeme Dar es Salaam, tuna tatizo kubwa la umeme nchi nzima. Kwa hiyo tunahitaji gesi nyingi zaidi kwa ajili ya uzalishaji umeme, kwa ajili ya kusaidia uzalishaji wa umeme wa nchi hii.
Mbali na gesi, pia kampuni hii au mtambo huu unatengeneza maji ya chumvi kutoka baharini, ambayo maji haya hupitishwa katika mitambo hii na kuwa maji safi, ambayo maji haya yanasaidia kampuni hii pamoja na kuwagawia wananchi bure. Kutoka hapa bodi hii ikatembelea katika bandari ya Mtwara inayotumika kuhifadhi vifaa na vitendea kazi na hata kuwa karakana katika zoezi zima la uchimbaji na ujengaji wa visima vya gesi. Moja ya meli ambazo hutumika kubeba vifaa vya uchimbaji pamoja na kutengeneza visima vya mafuta. Meli hii hubeba vifaa kutoka hapa katika bandari ya Mtwara, ambapo vifaa mbalimbali vikiwemo mabomba hubebwa kutoka katika bandari hii ambayo inaelezwa kwamba ndio bandari kubwa na ndefu kwa kina kwenda chini katika bandari za Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa Mtwara, mimi ni Zuena Msuya wa TBC.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo amewataka waajiri nchini kuacha tabia ya kutowasilisha michango ya mafao ya watumishi, kwani kwa kukwepa kufikisha michango hiyo ambayo watumishi hulipwa mara wanapostaafu ili kuwawezesha kuendesha maisha yao ni sawa na kuwaweka katika magumu. Akifunga mkutano wa 22 wa mfuko wa pensheni pamoja na wadau wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini, amesema kitendo cha waajiri kutofikisha michango hiyo hugeuka kuwa kikwazo kikubwa kwa wastaafu, kwani huchukua muda mwingi kufuatilia haki zao. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Wadau wa mkutano wa mfuko wa pensheni PPF pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii nchini wakiwa wanahitimisha mkutano wa 22 jijini Arusha, ambapo changamoto kubwa bado inabaki namna gani ya kupata dawa kwa waajiri wasiofikisha michango ya waajiriwa kwa wakati na hata kutopeleka kabisa. Kufuatia changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo amesema imefika wakati kwa mifuko hiyo kupigania haki za waajiriwa ili kuweka mazingira bora baada ya kustaafu.
Hivi hatumwogopi Mungu? Hatuwaogopi watu hawa ambao baadaye watakuja kuteseka kwa sababu tuliwaambia tunapeleka, lakini kumbe hatupeleki. Lazima tufike pahala sisi kama waajiri, kabla hujatenda jambo kwa mwenzio, jifikirie mwenyewe. Ingekuwa wewe hicho unachokipata hicho ukiwa bosi pale kwenye shirika lako, alafu leo mtu asikipeleke akunyang'anye, ungejisikiaje? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme tu, na hasa kwa mkurugenzi na bodi husika, hawa watu tuendelee kuongea nao kama waajiri, lakini lazima mbele ya safari tutengeneze sheria, na najua sheria hizo zipo, tuzisimamie. Kwenye hili hata upande wa serikali kwa kweli tunawaunga mkono kwamba lazima tuchukue hatua kali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa PPF William Erio amesema ili kuhakikisha changamoto zinapata dawa ni vyema kufanyia kazi maazimio ya wanachama.
Umepitisha maazimio 10. Naomba niahidi mbele yako kwa niaba ya uongozi wa mfuko wa PPF, niwaahidi wanachama wetu kuwa uongozi wa PPF utayafanyia kazi maazimio yote 10 kama yalivyopitishwa katika mkutano huu.
Na basi taarifa hiyo ya Sechelela Kongola inatufikisha tamati ya taarifa ya habari, na hii ni Jambo Tanzania.